Kuna swala lingine ambalo alizungumza kabla ya pambano lake, akasema kwamba alikutaja wewe kimafumbo, afu akasema uko na kocha wako yani muda wote kama mganga na nini. Ile kauli wewe na coach mlivyoisikia mliipokea? Na kwa upande wako tu unaamini kwamba kukaa na kocha muda mrefu inakusaidia kama bondia?
Kitu usichoelewa watu kwamba nakwambia bwana toa badilisha kocha, badilisha kocha. Yaani ipo hivi katika kichampion, sawa? Bondia hana kocha mmoja. Bondia Bondia yoyote.
hana kocha mmoja.
Sawa. Lakini yupo special kocha. Sio tunaelewa? Sio tunaelewa vizuri?
Yuko special coach.
Yule mimi ndo naanza naye A E I O U. Unanielewa? Kwa hiyo napohitaji kwenda kuchukua ujuzi, anikatazi. Bwana, mimi kwa sema nenda kutaka kuongeza vitu bwana, nenda mwanangu. Nachukua huko na kusanya vitu vyangu, nachukua huku, nachukua huku, nachukua huku. Nikirudi vipi upata kipi? Tuendelee na mimi naendelea mambo yangu. Umeona? Na ndio maana hata yeye ulingoni anakuwa ananielewa vizuri sana. Sasa hivi toa hapa nataka kitu fulani. Umeelewa? Hapa tu sasa hivi nataka kitu fulani. Unaelewa? Kwa mfano kama ile fight ya Dula, ile round ya kwanza tu, unajua ile mabondia we ni wachache sana ambao wanaweza kusurvive. Round ya kwanza mkula chuma. Hiyo mtihani baba, afu ndo mwisho siku ndo round ya kwanza mzee mwenzangu unakuta ku mwalimu wako unamkuta naye kishapagawa tayari kishachanganyikiwa, no, alafu hajui jinsi ya kumtuliza bondia yake mwelekezaji. Mtihani. Lakini mzee wangu kutoka tu pale. Mwanangu amedondoka, relax, tulia. Tuna nafasi nyingi. Akanielekeza na vitu vyake anavyojua mwenyewe. Sasa hapa tunamkanyagia. Sasa hivi yani wangu mzee mwenzangu. Yani kama kamkanyaga nyoka mkia. Unajua zile? Kwa hiyo yani mwisho siku ndo kama hivyo. Kwa hiyo yani tunachukua vitu vingi vingi. Kwa hiyo yani jibu langu hakuna bondia mwenye kocha mmoja. Yule kweli ni kocha wangu ambaye anaonekana muda wote stejini, lakini sio kwamba siendi kwa watu wengine kuchukua vitu.